Inatutaka wazazi wote tukusanyike, wowo,
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye la mgambo limelia, limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Ile kamati ya utekelezaji, baraza kuu na baraza la wadhamini wazazi, twende!
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi. Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi.
Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi.
Uchungu.
Baada ya maneno machache kutoka kwa meza kuu, na kuchukua nafasi hii kumkaribisha
Halo.
Katibu Emma asome taarifa fupi kabla ya semina yetu kufunguliwa.
Mchana vipi? Mchana ndio mheshimiwa wangu.
Karibu.
Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha sana kwa kufika katika semina hii yetu elekezi ya viongozi wa chama na jumuiya ya wazazi ili kutufungulia semina yetu na pia kupata taarifa ya kazi ya jumuiya ya wazazi kata ya Kwembe pamoja na mafanikio na changamoto zinazotukabili. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupa ya kuweza kujumuika kwa pamoja nasi hapa Kwembe siku hii ya leo ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mpango mkakati wa miezi mitatu ijayo. Jumuiya inadhamiria kuongeza wanachama wasiopungua 100 kwa kila tawi na hivyo kufanya ongezeko la idadi ya watu 1000 kwa matawi yote 10 na kuhimiza ulipaji ada. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Wazazi kata ya Kwembe inatarajia kufanya ziara kwenye matawi yake 10 ili kusimamia utekelezaji wa maazimio ya uundaji wa kamati za ushindi unavyokwenda. Pia jumuiya katika ziara yake hiyo itahakikisha kuwa wanachama wamealikwa kwenye mikutano ya maendeleo ya kwenye matawi yao na viongozi wa matawi kuhimizwa kuandaa semina kwa ajili ya viongozi wa mashina na kuandaa timu za ushindi. Jumuiya pia itafanya ziara kwenye shule zinazoizunguka kata yetu zinazosimamiwa na serikali ambazo ni za elimu ya msingi na sekondari na vituo vya zahanati ambazo ziko katika kata yetu ili kuhakikisha usimamiaji wa utekelezaji wa ilani ya serikali ya CCM chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya ina changamoto kubwa kwa upande wa matawi, kwani kata ya Kwembe ni kubwa sana, hivyo kusimamia kwa ukaribu inakuwa ni changamoto. Sababu ya jumuiya kutokuwa na mradi kumesababisha kufanya kazi kwa kulegalega, kwani fedha za ziara, matamasha na mikusanyiko mingine yote tumekuwa tukitoa mifukoni mwetu wenyewe na saa nyingine kugeuka mzigo, hasa panapokuwa na matukio mfululizo kama yale yaliyopita ya Dar es Salaam Wazazi Super Cup. Mapendekezo. Kutokana na ukubwa wa kata hii ya Kwembe, ndugu mgeni rasmi, kijiografia tunapendekeza kata hii igawanywe ili iwe rahisi kwa viongozi wa chama na jumuiya kusimamia na kufuatilia maendeleo ya kata hii ili kuboresha utendaji. Shukrani. Mwisho kabisa, kamati ya utekelezaji Kata ya Kwembe chini ya usimamizi wa mwenyekiti wake ndugu Charles Msumule inapenda kutoa shukrani kwako Mheshimiwa mgeni rasmi Bwana Sudi Kasim Sudi pamoja na viongozi wa wilaya chini ya mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi Dr. Meshak Ole Sabaya, viongozi wa kata na hata matawi kwa kushirikiana nasi katika semina hii ya viongozi. Asanteni kwa kusikiliza. Nawasilisha.
Uchungu wa mwana. Sasa ni ule wakati wa kuifungua semina rasmi ambayo kikanuni mimi nitaifungua, ila huyu ndo mgeni wetu rasmi. Nasema mshafungua kikao. Karibuni wote kwa kikao. Asanteni sana.
CCM oye! Kwembe oye! Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Sudi Kasim, na imani wengi mnanifahamu, na kata hii ya Kwembe sio mgeni. Kipindi cha chaguzi na imani nilifika. Tulifika wakati tunatafuta kura kwa ajili ya kushika dola kwa nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge na nafasi ya urais. Ni kweli Kwembe ni kubwa na yote aliyosema yanahitaji kwenda kufanyiwa kazi. Sisi kama viongozi tumeyapokea na sisi tutahakikisha tunafikisha kwenye ngazi zinazostahili yaweze kufanyiwa kazi. Lakini ndugu zangu, niwaambie, chama hiki cha Mapinduzi ni chetu sote, na wengi tunafanya kazi hizi za Chama cha Mapinduzi kwa kujitolea. Ukizingatia chama hichi kata nyingi hazina miradi, lakini tunatoa hela zetu mifukoni kwa sababu tulikipenda wenyewe. Uongo kweli? Kwa hiyo mimi ni wasifu kuandaa mkutano huu mkiwa hamna mradi wowote, lakini mmejikusanya, mmejiruzuku, mmehakikisha mnafanya shughuli nzuri na iliyofana. Hongereni sana. Na huu ndio uongozi uliotukuka, uongozi madhubuti, uongozi wenye kujitambua. Tafsiri yake, ukipewa dhamana ya kusimamia jambo lazima uonekane unaweza. Sio kila jambo uwe tegemezi. Nyie mnajua watu wengi tumefika kwa nafasi hizi tulizofika ni kwa juhudi zetu wenyewe binafsi. Unaanza kuanzia shina, unaenda tawi, unaenda kata, unaenda wilayani, unaenda mkoa, mpaka taifa na zingine na zingine. Juhudi binafsi za kiongozi ndizo zitakufikisha hapo ulipo. Lakini ukabweteka kutarajia kila kitu ufanyiwe, kila kitu upewe sapoti, utakuwa wewe ni mzigo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Wanakwembe, mmeondoa dhamira ya kuonekana nyie ni mzigo. Mmeonekana mnaweza, mmefanya kitu kizuri, kitu kimefana, wajumbe wote wamependeza na ukumbi umependeza. Kwenye hili kwa kweli nawapongeza sana. Lakini hamkuishia hapo, mmejiongeza kufuatia maagizo ya taifa, kwa sababu maagizo haya ya semi na elekezi tunatakiwa tufanye Tanzania nzima, kuanzia taifa kwenda mkoa, kushuka wilaya, kata na matawi yake. Kwa hiyo na hili nawapongezeni, kwa sababu wilaya ya ubunge ya Ubungo ina kata zisizopungua 14, na kwa tathmini nilionayo Takribani kata 8 zimeshafanya, zimebakia kata 6. Na hizi 6 waende wakafanye. Lakini semina hii haito isiishie hapa kata tu. Lengo la semina hii ni kuwapa nyie viongozi, tukiamini na nyie mnaenda kushusha kwenye matawi, na kwenye matawi mnaenda kushusha kwa wajumbe wa mashina na kamati zao. Ili nini? Semina ifike kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mwakani kama mnavyojua tunakwenda kwenye chaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwaka kesho kutwa mnajua tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ambao utakuwa tunachagua madiwani, wabunge na rais. Lazima Chama cha Mapinduzi kiende kwenye chaguzi hizo kikiwa kinajitambua. Kwa hiyo semina hii muwe makini, muwe watulivu, muwe wasikivu, muweze kuisikia vizuri na iwaingie kwenye akili zenu, ili na nyie mwende mkaishushe chini. Mimi niwapongeze sana, mmepata kada na kiongozi anayekuja kutoa semina ambaye ni mbobezi. Mshukuru sana, na ni mzee wa watu ambaye kwenye chama hichi ukiacha Mungu na wazazi wake, anayefuatia ni Chama cha Mapinduzi. Anakipenda toka moyoni mwake. Saa yoyote, muda wowote mkimwita kwa maslahi ya chama, yuko tayari kukitumikia. Kwa hiyo muwe wasikivu, kanuni na katiba na sheria anazijua. Naombeni muwe watulivu, msikilize semina kwa umakini. Pale mtakapokuwa mna jambo la kuuliza muulize, ili mkitoka hapa mkawe mabalozi wa jumuiya ya wazazi. Kwa sababu semina hii imejumuisha jumuiya ya wazazi, lakini pia mmejiongeza, mmejumuisha mpaka na chama, kwa sababu nimesikia kamati za siasa hapa za matawi yote 10 ziko hapa. Uongo kweli? Tafsiri yake itakwenda kwenye chama, lakini itakwenda kwenye jumuiya. Hili jambo zuri sana, niwapongeze sana. Risala nimesikia, jambo zuri, mna jitihada nzuri kwa maslahi mapana ya chama. Jumuiya kama jumuiya haina mradi, nimepokea bajeti takriban milioni 21, na nyie mmejipiga piga mna milioni 1. Hii inatakiwa tutengeneze mpango kazi madhubuti wa kuhakikisha hizi milioni 21 zinapatikana. Kwa mwenendo wa bajeti milioni 21 na kidogo, na nyie toka mkae mmekusanya milioni 1 mpaka leo, tafsiri yake mradi huu utakwenda kukamilika, uongozi wenu umeshakwisha. Uongo kweli? Sasa unahitaji mpango mkakati wa kuhakikisha jambo hili linafanikiwa, na kama tukiona linakuwa gumu, tutafute jambo ambalo litakuwa rafiki kwetu kuweza kulifanikisha, ili tuanze na kidogo, kesho twende kwenye kikubwa. Kwa hiyo mimi niko tayari katika kushirikishwa kwenye mpango huo. Itafutwe siku ambayo itakuwa maalum kuja kukutana na kamati yako ya utekelezaji ya kata, ikiwa pamoja na kamati ya siasa ya kata, tuzungumze kwa mapana, kwa kina, namna gani ya kuweza kufanikisha milioni 21, na mimi nitakuwa ni miongoni mwa kufanikisha jambo hilo. Sisi wadau wetu wakubwa ni makada wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa tutaangalia ni nani na nani anaweza kutusapoti kwenye hili ili liende likakamilike. Na mimi na imani siku zote Chama cha Mapinduzi likiwa lina jambo huwa hatufeli. Uongo kweli? Hata tukiwa tumeweka dhamira ya kufikisha milioni 100, kama tuna uongozi madhubuti, tuna watu wenye kusimamia madhubuti, milioni 100 huwa inafika na jambo letu linafanyika. Ni kama leo mlivyofanya hapa, mmefanya kwa kiwango kikubwa, lakini mliweka nia mkaweka dhamira, mkajikusuru na hatimaye mmefanikisha. Kwa hiyo na mimi na imani hili litafanikiwa. Kwa hiyo mlipangie mikakati, mkishalipangia mikakati mtengeneze mchanganuo, mkishatengeneza mchanganuo tuje kukaa tuone tunapataje fedha hizi ili jambo liende likakamilike. Mimi na mengi ya kusema, lakini muda umetutupa mkono. Lengo kubwa ni semina na lilo lililotuleta hapa, na huu ndio ukweli. Mimi nawashukuru sana, nawashukuru kwa kubuni jambo hili, na ninarudia, tumepata faraja kubwa kwa sababu anayekuja kutupa semina ni mtu ambaye mbobezi katika semina hii. Kwa hiyo tuwe watulivu kama nilivyosema, tusikilize semina kwa umakini chini ya mwenyekiti wetu, na hatimaye tupate manufaa ya semina hii ije kutusaidia mwakani na mwaka kesho kutwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi, uchungu wa mwana, semina iendelee. Asante sana.
Sababu lengo kuu ni semina, mimi niseme tu kwa sasa hivi mkae tayari. Kuna diary pale zipo, kuna kalamu iko hapo, tuandike tunayotakiwa kuandika. Ukiandika inakupa urahisi wa kukumbuka. Nisipoteze muda. Nakushukuru sana. Sasa hivi ni wakati wa darasa sasa. Karibu sana mbobevu Mzee Madenge. Asante sana.
CCM oye! Na mimi kwa niaba ya waalikwa wenzangu nikushukuru mgeni rasmi kwa maneno yako machache, lakini yana miongozo mbalimbali. Basi tutegemee kwamba Mungu atujalie mkakati wa jumuiya ufanikiwe, watu tushughulike katika kuchangia. Kazi niliyopewa ya kutoa semina na hawajui kwamba hawajui, ndio unaosumbua kwenye chama hiki. CCM oye! Kwa hiyo katika nyinyi tugawanyike kwenye makundi manne. Wale wanaojua na wanajua kwamba wanajua, hebu nyosha mkono. Basi usinyoshe, kula jibu. CCM oye! Hawa ambao hawajui ndio unaosumbua. Anaendesha chama, anaendesha jumuiya kwa kuwapa Mungu. Haki ya Mungu tena. Tangu zamani mbona? Mimi tangu nitoke kwa vijana ndio hivi. Sawa. Ibara gani? Huyu umemsimamisha. Katiba ibara gani na kanuni gani? Chama hiki kinaongozwa kwa mambo manne. Mimi naenda taratibu ili anayeandika imsaidie. Chama hiki kinaongozwa kwa mambo manne. La kwanza, katiba. La pili, kanuni. La tatu, utaratibu. Unaweza ukajua katiba, unaweza ukajua kanuni, hujui utaratibu. Taka kutoka sekretarieti kwa kwenye kamati ya siasa, ngoma inaondoka. Hapa maadili mbona unaruka? Kwa hiyo lazima ujue katiba, lazima ujue kanuni na lazima ujue utaratibu. Mwisho lazima uapply busara. Kwa hiyo katika maamuzi yako uangalie, is it worth huyu mtu kusimama kwa chama au kusimama kwake kutatengeneza hasara kwa chama? Hapa umeelewa maana ya busara. Na ndio maana kwenye kanuni ya maadili adhabu zimetenganishwa, ndio busara yenyewe. Nakupeni mfano, ukisoma kanuni ya maadili, mimi nafundisha kwa vitabu, nitavigawa baadaye, nitampa mtu kitabu cha kanuni, nitampa mtu katiba, nitampa kanuni ya jumuiya, Mtampa uchaguzi wa CCM, yote hayo ni matoleo ya 2022 up to date. Hapo vipi? Sio tumkomeshe ananitania mimi? Hiyo sasa sio busara. Hiyo ni ubinafsi. Unazungumzia personalities, uzungumzie worthiness of the party, uzungumzie thamani ya chama chenyewe. Hata timu za mpira, kuna mtu siku kama hakucheza timu lazima ipwae. Wote watakuwa peke yake, cheza peke yake. Utakuwa ni pasia unapaisha. Uchangii. Kwa hiyo wanacheza 11, lakini yuko mtu akikosekana timu kidogo inatetereka. Kweli si kweli? Kwa hiyo hatusemi mtu afanye ujeuri eti kwa sababu ya hilo, lakini na sisi tunatoa adhabu, tunafanya valuation ya faida na hasara ya kubaki kwake. CCM oye! Kwa hiyo maana yangu ni kwamba ni muhimu sana ukajua katiba, kanuni, taratibu na busara katika maamuzi yako. Lakini la pili, hii chama kama ilivyosema mgeni wetu rasmi, hii kampuni inataka uvumilivu. Ili udumu kwenye kampuni hii unahitaji vitu viwili tu. Ndio maana nikasema hata tukiishi hayo hayo, lakini hayo tuliofundisha kila mtu ataelewa. Udumu kwenye kampuni yetu hii, udumu kwenye Chama cha Mapinduzi, unahitaji vitu vingapi? Viwili. Unahitaji uvumilivu wa kisiasa. La pili, utakuwa na ukomavu wa kisiasa. Wageni wanasema it is a political tolerance and a political maturity. Unatakiwa uwe na uvumilivu wa kisiasa na ukomavu wa kisiasa. Sio kidogo tu ushaohemka, ucheze tamaa, utanikoma, utanikoma, haiwezekani. Lakini kidogo tupate msukosuko, umesubiri miezi 6, miezi miwili, mimi chama chenyewe sikitaki. Hapana. Shabaha ya adhabu kwa mujibu wa kanuni ya maadili sio hiyo, ni kukuweka kuja kuwa kiongozi au mwanachama mzuri zaidi. Kwembe oye! Kwembe oye!
Ndugu Charles Msumule. Mwenyekiti wangu,
Kabisa. Kabisa. Wewe kabisa tena shida.
kwa niaba ya kamati ya utekelezaji naomba nikabidhi zawadi hii na karibu tena Kwembe.